Sasa hivi hatujakijua, bado tunaendelea na uchunguzi, kwa sababu moto umewaka na sisi tumekuja baadaye. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea kwa ajili ya kutaka kujua nini kilichoweza kujiri mpaka vibanda vikaungua. Lakini tulipata taarifa, na bahati mbaya gari la mjini ni mbovu. Tumechukua gari la airport kutoka airport Songwe kuja kufanya huduma ya uzimaji moto na kuokoa mali zao. Kutoka Songwe mpaka hapo Magorofani ni kama kilomita 25 hivi. Kwa hiyo uchukue distance ya kutoka Songwe mpaka kufika hayo maeneo ya Kabwe. Kwa hiyo kwa ujumla ni muda umechukua mpaka tumefika kwenye eneo. Lakini kwa bahati mbaya zaidi, baada ya kufika kwenye eneo tukakuta wananchi wameshahamaki kwamba wanataka kushambulia askari pamoja na chombo ambacho kimeenda kunani kusaidia.
Eneo hili tuna vibanda visivyopungua 246. Jumla yake ya vibanda vyote vilivyoko eneo hili ni 246. Lakini kwa eneo hili pia vibanda ambavyo vimepata madhara ni vibanda kama 26 hivi. Ndivyo ambavyo vimepata madhara. Chanzo cha tukio mpaka dakika hii, kwa sababu mazingira ambayo vibanda vimeungua, mara nyingi tumekuwa tukisema kwamba ni umeme, lakini vibanda hivi vilikuwa havina umeme. Lakini pia huwa tunasema labda pengine mamalishe, kwa sababu soko letu lina mchanganyiko wa wafanyabiashara, kuna watu, kuna hawa mamalishe na akina babalishe, lakini eneo hili pia ambalo vibanda vimeungua halina mamalishe wala halina umeme. Kwa hiyo chanzo cha moto huu inavyoonyesha, yani katika tathmini ninayoiona mimi kama mwenyekiti eneo hili, inawezekana tu ni vijana walikuwa wamevuta sigara wakaacha kipande, kwa sababu eneo hili pia kuna hawa wa mafundi sofa. Kwa ina maana kile kipisi kinawezekana kikawa kimedaka sofa, kikawa kimedaka godoro, ndicho kilicholeta madhara, lakini hakukuwa na changamoto ya umeme wala mamalishe yoyote aliyekuwa anapika eneo hili.
Labda wito wako ni nini sasa kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii ni kwamba majanga ya mioto ni majanga kama majanga mengine tu, na huwa yanatokea, na kwa bahati mbaya, kwa sababu hakuna mtu anayekusudia kusema kwamba achome kibanda kwa faida yake mwenyewe. Sina uhakika, ila nadhani ni bahati mbaya tu kama bahati mbaya zingine. Cha msingi ambacho ninakisema ni
Naam.
Ehe, tuambie changamoto yako ni nini?
Changamoto yangu nao kabisa kusema jeshi la zimamoto na uokoaji limefeli leo. Wamepigiwa simu saa 12:30 kama sikosei, ila wamekuja kufika saa 3 na madakika. Je, ingekuwa ni Gawilo au ni kilimo huko polini polini ingekuweje? Na hapa ni katikati ya mji. Eti
Tumeipokea.
Ombi lako? Ombi langu jamani, hapo wajaribu tu ya kujirekebisha, na hili jambo lishatokeaga kama sikosei. Sido pale walalamika sana, wakasema tutanue na njia nini, soko la Sido ilivyoungua kama mnakumbuka. Walisema eti kwa ajili ya kubanana vibanda sijui nini, huko hata vibanda vya banana, gari imechelewa.
Hakuna hata foleni waambie, hakuna hata foleni.
Foleni hamna, gari imechelewa. Imechelewa kwa sababu gani? Gari ilikuwa haina maji.
Na inakaje gari bila maji? Waelekezwe.
Tujafanikiwa kuokoa kitu chochote, labda kwa hao wenzetu wenye vibanda hivi vya mbele hivi. Kwa mfano kama mimi hapa cheleani, kama mnavyoziona hivi vitenge ndio vimeungua, viko pale pale, nguo za wateja na nini. Kwa hiyo kiujumla tu hatujaweza kuokoa kitu chochote kile.
Pengine nini chanzo cha moto huu kwa taarifa labda ambazo umezipata wakati unakuja hapa na kadhalika?
Chanzo cha moto nilivyosikia, lakini kama kuna mtu alikuwa anachoma sijui takataka, bahati mbaya ndio hivyo, sijajua kama taarifa hizo ni za kweli au sio za kweli, kwa sababu ukiangalia banda vyenyewe hata umeme hamna, hata mama ntilie hapa palipoungua hayupo, kusema labda moto aliacha.